Ndiyo wandugu wapenzi, tunamshukuru tena Mungu katika siku za leo vile ameturuhusu ili tupate kuchangia neno lake tena pamoja nanyi kwa njia ya mtandao, kwa njia ya YouTube na kwa njia ile yote ambao uko unatufuata. Mimi ni ndugu wako Kefa, kila siku mimi ni ndugu wako Kefa ndani ya Yesu Kristo. Asante sana. Basi acha tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru kwa ajili ya muda mwingine tena umeruhusu tupate kuchangia neno lako pamoja na watu wako, watakatifu wako, watoto wako, watumishi wako pale walipo wakitusikiliza. Basi jina lako libarikiwe. Kwa muda huu tunaomba Roho Mtakatifu wako atuwezeshe, atusaidie, atupe nguvu, atupe akili na ujuzi na elimu na ufafanuzi wa neno lako. Ee Mungu, wewe ni Baba, tembea nasi toka mwanzo hadi mwisho kwa uwezo wa Roho Mtakatifu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo ninakuomba nikisema amen. Basi leo tena tunataka tujifunza neno ambao kichwa chake kinasema hivi: aina kubwa mbili za imani ambazo zinamtafsiri Mkristo mbele ya Mungu. Yaani kichwa cha neno letu la leo linasema aina kubwa mbili za imani ambazo zinazomtafsiri Mkristo mbele za Mungu. Basi wakati tunaongea habari za Mkristo, Mkristo ni yule ambaye ameamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Basi lakini imani kwa neno ndogo au kwa neno lisilokuwa na usumbufu sana, imani ina maana ya kwamba kukuwa na subira kwa kile ambacho kinachotarajiwa kwa uhakika wote. Yaani ni kukuwa na subira kwa mambo yatarajiwayo kwa uhakika wote. Yaani acha tupunguze tena, ni kusubiri kile ambacho unakitarajia katika uhakika bila kusita, bila kukuwa na masito ya kwamba itakuwaje. Hapana. Yaani ni kusubiri kile ambacho kinatarajiwa kwa uhakika, ndio hiyo. Okay. Kabla tuende kwa mambo ya leo au mambo ambayo tunatoka kuyasema hapa, aina kubwa mbili za imani zinazomtafsiri Mkristo mbele za Mungu, nina chapter moja au sura moja katika Biblia ambao ninataka isoma kwa kuleta utangulizi au kuleta introduction ya neno yetu ya leo. Tutasoma katika kitabu cha Luka. Kama utakuwa na Biblia, fungua pamoja nami Luka. Luka sura yake ile ya 18 mistari ya 10 na mistari ya 8. Yaani fungua pamoja nami Luka sura 18 mistari ya 8, au unaweza kuanza kutoka 7 na tunafikisha mpaka 8. Basi inaisoma katika jina la Yesu. Biblia nasema hapa ni Yesu ameongea. Biblia nasema hivi: na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomulilia mchana usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nani nasema, nawaambia atawapatia haki upesi. Lakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Hapa ni Yesu anaongea.
Yesu alikuwa akiongea na wanafunzi akasema, mtu wakati mtoto wake anamuomba mkati hatamupa jiwe, anampa mkate ule ule. Mtu wakati mtoto wake anamuomba samaki hatamupa nyoka, lakini atampa samaki ile ile. Sasa je, Mungu wenu wa mbinguni mwenye haki, mwenye anawavumilia katika maovu na mazambi na makosa yenu yote, je, wakati mnapomuomba yeye mara ngapi anaweza kuwatendea ninyi? Nasema atawapatia ninyi haki yenu mbio au kwa upesi. Lakini ulizo la Yesu likawa hivi: je, wakati mwana wa Adamu atarudi atakuta imani kweli? Sasa Yesu wakati alipokuwa akiongelea mambo haya, alikuwa anaongea kuhusu mtu kusaidiwa na Mungu na mtu kukua ndani ya imani. Sababu shabaha ya Mungu ni mtu kukaa katika imani kusudi Yesu atakaporudi amchukue akampeleka kwa Baba, ndiyo kwetu fasi ya kuishi milele pamoja na Yesu. Hata kama Mungu anaweza kumtendea mwanadamu, lakini mambo ambao Mungu anaangalia sana ni je, atakapokuja Yesu mwana wa Mungu kuchukua kanisa, atakuta imani kweli? Ina maana imani, kwa vile tulitangulia kusema, ni kukuwa na subira kwa mambo yatarajiwayo katika uhakika wote. Hapo kama Yesu anauliza, je, nitakapokuja tena nitakuta imani kweli? Katika lugha nyingine anauliza, je, nitakaporudi nitakuta wale ambao wananisubira kwa uhakika, wale ambao wananisubiri, wanasubira ndani mwangu, wanajua hata kama mambo ikuwa namna gani, lakini kuna mtu aliyetuokoa, aliyefariki kwa ajili yetu, aliyekufa na kisha siku tatu akafufuka, akapanda mbinguni na yuko hai akiketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba, muumba wa wote, muumba wa vyote. Alafu atakuja siku moja. Yaani anapenda aangalia wale ambao wanasubiri ya kwamba kuna mtu aliyetuokoa atakuja siku moja. Sasa hii ndiyo shabaha ya Yesu Kristo. Halafu hiyo imani ambao Yesu alikuwa naiongelea hapa ni imani tu ya kumsubiri ili siku atakapokuja apate wale ambao atawachukua kwa safari ya kuenda mbinguni. Sawa. Tukisoma kitabu kingine kwa ajili ya kutusaidia, tunaenda soma katika kitabu cha Wakorintho. Wakorintho wa kwanza sura 13 mistari ya 13. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 13 na mistari yake pia ni ya 13. Yaani tukisoma pale Korinto wa kwanza sura 13 mistari yake pia ni ya ile ya 13, inasema hivi: basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu. Na katika hayo lililo kuu ni upendo. Yaani narudi tena. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu. Na katika hayo lililo kuu ni upendo. Sasa angalia hapa. Upendo, tumaini na imani ni watu tatu ndio wanabaki hapa sasa kufuatana na Biblia. Sasa wale ndio wanadumu. Katikati yao upendo ndio kubwa. Tukichukua vizuri, Biblia nasema Mungu ndiye upendo, Mungu ndiye mapendo, ni jina la Mungu. Alafu tukiona upendo pale tumeona Mungu. Tukiona tumaini hapo tunaona neno la Mungu, sababu neno la Mungu ndilo tumaini letu. Tukiona imani ndio sasa nini position yako. Alafu lazima Mungu akikuona ndani ya imani, Mungu akikuona unakaa ndani ya imani, ni hapo ndipo anakuja kukutana na wewe. Sasa hiyo imani yako lazima ipitie neno la Mungu kusudi upate kufikia Mungu. Lazima Mungu apitie neno lake kusudi afikia wewe ambaye unakaa katika imani. Sasa akikuona hauko katika imani, sababu Biblia hiyo shairi ya kwanza ya Luka sura 18 mistari ya 7 hadi 8 tuliposoma ilisema ya kwamba mtu yeyote anayeomba Mungu Baba ambaye ni mvumilivu kwake, ule Mungu ambaye ni mvumilivu kwake, akimvumilia katika yote, akimuomba Mungu na ni mtoto wa Mungu, lazima Mungu sasa atampa haki upesi sana, yani kwa haraka. Lakini point ya Mungu ni ya kwamba wakati Yesu atakuja, atakuta ule ambaye alikuwa anamsaidia katika imani. Hiyo ndio sasa point ya Mungu. Alafu sasa shairi ile ambayo tunasoma Korinto wa kwanza sura 13 mistari ya 13 inasema hivi: mambo haya matatu ndio yanadumu, ndio imani, tumaini na upendo. Sasa upendo ndio lililo kuu. Sasa upendo ni Mungu, tumaini neno la Mungu, imani ndio wewe. Sasa Mungu, sasa vile vitu vitatu ambavyo vinadumu, Mungu akitaka aje kwako, lazima aje akute imani. Ndio point kwenye Mungu anashukia. Sasa asipokukuta katika imani, yani hauko, haupatikani. Unaona? Sasa lazima apitie neno lake kusudi afikie imani, afikie wewe. Lazima wewe pia utoke hapa kwenye imani, upitie neno la Mungu ndio ufikia Mungu. Sasa neno la Mungu linasimama hapa katikati. Ndio maana kusudi uenee katikati ya watu watatu ambao wanadumu sasa, inaomba upatikane ndani ya imani ambao inapitia neno la Mungu kusudi umuone Mungu. Sababu Yesu akikuja, atakuja kukutana na wale ambao wanadumu katika imani. Sasa wakati anapokuja Yesu hawezi kuja mbali na neno la Mungu. Lazima apitie neno la Mungu kusudi akukute wewe. Sasa asipokukuta wewe ya kwamba unatumaini ndani ya neno la Mungu, yani asipokukuta una tumaini ya subira. Katika lugha nyingine, wewe imani lazima ukae kupitia tumaini kusudi ufikie Mungu. Sasa akikukuta hauko katika imani ambao inatembea ndani ya neno la Mungu, ambao ni njia ndani ya kupitia neno la Mungu kusudi mtu afikie Mungu, pale atakuta hauko. Ndio maana mtu yeyote ambaye anasema ameamini Mungu lazima awe na neno la Mungu kusudi apitie neno ili afikie Mungu, sababu Mungu pia alipitia neno kusudi afikie watu wake. Sasa hapo huo imani ndiyo upatikane ndani. Sasa mimi point yangu ni ninataka nikutafsirie imani kubwa mbili, aina kubwa mbili za imani ambazo zinamtafsiri mtu au Mkristo au mtumishi au mtu yeyote ule, mtu awaye yeyote ambaye anahusika na Mungu. Sasa lazima atafsiriwe mbele ya Mungu kama ni nani au ni wapi au ni nani. Sasa kile kitambulisho ya kukutafsiri mbele ya Mungu ili ujulikana wewe ni mtu wa aina gani au unafanya nini au uko wapi, unaishi wapi, lazima upatikane na aina kubwa mbili za imani ambayo nataka tafsiri sasa. Ndio maana niko ninakuletea ule utangulizi ya kwamba point ya Yesu ni kukuta imani duniani. Na pia Mungu kumfikia mwanadamu lazima akute mtu katika imani, sababu ni hawa watatu ndio wanadumu. Sasa Yesu anapenda akirudi akute imani, na pia Mungu akipenda akuje kukutembelea anataka akuje akukute ndani ya imani. Sasa sikia neno hapa, aina mbili za imani ambao naenda kukupa sasa hivi itakusaidia. Kwa hiyo nataka usikie neno la Mungu mpaka mwisho, na utaona kwa mwisho kule utakuwa umebarikiwa sana. Tunaenda kwa imani ya kwanza ambao inatafsiri mtu mbele ya Mungu. Ile imani tunaisoma katika kitabu cha Waebrania. Yaani tunafungua kitabu cha Waebrania. Najua uko Mkristo, unaposikia neno la Mungu lazima unaweza kuwa hata na Biblia pale. Mwingine anaweza kuwa na Biblia kwa telefoni, mwingine anaweza kuwa na Biblia kama ninavyo, sijui ile unayo, lakini lazima uwe na Biblia ukiisoma, haijalishi ni ya namna gani, lakini uwe na Biblia unavyoisoma wakati unasikia neno la Mungu. Okay. Waebrania sura yake 11 mistari ya kwanza. Ukisoma hapa Waebrania sura 11 mistari yake ya kwanza, ukisoma neno la Mungu nasema hivi: basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Okay. Hapa aina ya kwanza ya imani hii imani tunaita kama kazi ya Mkristo. Mkristo awaye yeyote lazima awe na kazi hiyo, ni kazi ya kila siku. Biblia nasema imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani imani hauwezi ukaijenga juu ya mambo yanayoonekana. Lazima yawe juu ya mambo yasiyoonekana, lakini unayatarajia. Sasa sikia nikwambie neno hapa, itakusaidia. Hiyo imani tunaita kama kazi au role ya Mkristo ya kila siku, ili mtu apate kuhusiana na Mungu kufatana jinsi tulitafsiri ya kwamba imani ni subira tu ya kukuwa na subira ya mambo yatarajiwayo katika uhakika wote. Sasa angalia hapa, mtu yeyote aliyeokoka akikuwa akisubiri kila siku, sasa hivi sina pesa, lakini nimeamini hapa karibuni Mungu atanipa pesa. Hata kama saa hii ninaumwa na ninagonjwa, lakini sababu Yesu yuko ataniponya. Hata kama mambo yanakuwa hivi, sababu Yesu yuko mambo yatabadilika. Sasa mtu anapokuwa na hiyo subira ya kila siku anayokoka, subira ya kila siku sababu ya Yesu, anasema hata kama mambo yanaonekana kuwa magumu, sababu kuna Yesu, sababu Yesu yuko. Haleluya! Sababu Mungu muweza yote, sababu Mungu asiyeshindwa, sababu Mungu mwenyezi yuko, yupo, yuko. Akiendelea kusema haya kila siku, hapo ndio anaendelea kusubiri Yesu. Na kwenye Yesu yupo, Yesu tayari kwenye Yesu yuko, anakumbuka kuna mtu anayenisubiri mahali, kuna pahali fulani ambapo kuna mtu ambaye ananisubiri. Sababu anaangalia subira yako ya kwamba hata kama mambo nakuaje, wewe unasema hata kama leo kuna njaa, kesho kutakuwa chakula, sababu kuna Yesu. Hauseme sababu nina pesa, sababu kuna mtu atanisaidia ndiyo nitakula. Unasema sababu kuna Yesu, sababu kuna Mungu aliyeniumba, ndiyo mambo yatakuwa mazuri, ndiyo nitakula, ndiyo nitavaa, ndiyo nitaishi, ndiyo sitakufa, ndiyo nitapona, ndiyo nitashinda. Unaposema vile, hii ndiyo ni kukaa katika subira. Sasa Yesu akiona imani hiyo kwenye iko, anajikumbusha ya kwamba kuna mtu ambaye ananisubiri, lazima nikuje nimsaidia, sababu kuna mtu ambaye ananisubiri. Lakini kama hauna mawazo ya hivi kila siku ya kwamba sababu kuna Mungu mambo yatakuwa mazuri, sababu kuna Yesu mambo yatakuwa mazuri, kama hauna mawazo haya, hata kama ukiwa Mkristo, pale unakosa imani na hauna subira kutoka kwa Yesu. Hata kama Yesu akipita kwenye uko hataona imani, na asipoona imani basi itakuwa nguvu akusaidia. Asipoona imani itakuwa nguvu akusaidie, sababu connection yetu na Mungu ni imani. Sasa hiyo imani ni kusubiri Mungu kila siku, na ukimwambia kila siku ya kwamba sababu Mungu yuko, sababu Yesu yupo, sababu Mungu aliyeniumba yupo, sitakufa nitaishi, sababu Yesu aliyeniokoa yupo, nitashinda zaidi ya washindi, sababu ananipenda. Sababu Yesu aliyeniokoa yupo, yeye aliye ndani mwangu ni mkubwa kuliko aliye katika dunia. Sababu ya hiyo nimeshinda dunia. Unapoendelea na mambo haya, utakuwa umeshinda zaidi ya washindi, na kile ambacho ulikuwa unatafuta Yesu atakuwa haraka kukupa. Kumbuka Luka sura 18 mistari ya 7 mpaka 8, Yesu anasema Mungu tayari atatupa, lakini akija atakuta imani. Yaani point ya Mungu ni kukuta imani ili akutendee, ili mkutane naye na ukasaidiwa katika kile ambacho ulitaka Mungu akusaidie.
Kumbuka katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura 12 mistari ile ya 11, Biblia nasema wale watakatifu ambao mnaowaona wanashangilia walimshinda yule muovu shetani, walimshinda dunia kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda, na kila siku hawakupenda maisha yao mpaka kifo. Sasa angalia, kama kila siku una neno la kushuhudia ya kwamba sababu Mungu yupo, ni pale ndio tumeshinda shetani. Mungu yupo, ni pale ndio tumeshinda dunia. Yesu yupo, sababu ya hiyo ndio tumeshinda zaidi ya washindi. Kila siku unasubiri ukisema, sababu Yesu yupo nitaweza, sababu Yesu yupo nitashinda, sababu Mungu yupo sitakufa, nitaishi. Sasa hiyo imani tunaita imani ambao ni kazi ya kila Mkristo, kila siku ni kazi. Usipofika kwa kazi pale utumike, hautalipwa. Hiyo imani tunaita kazi. Kufuatana na Biblia ni kazi ya kila siku. Unapoamka, unapolala, unapofanya nini, ukiona kila kitu unasema ni sababu Yesu yupo ndio hatari haitakuwepo. Ni sababu Yesu yupo mambo mabaya haitakuwa. Ninasimama kwa ujasiri sababu Yesu yupo. Hiyo ukifanya kila siku hivyo, hapo ndio unafanya kazi ambao inakulipa kutoka kwa Mungu. Ndio maana Biblia nasema mtu awaye yoyote anapoomba, katika kitabu cha Mathayo sura ya 22 mistari ya 21 inasema mtu yeyote akiomba amini ya kwamba kile anachoomba amekipewa tayari. Sasa Mungu mbele akufanyie hata anataka akuta ile imani ya kwamba kile ambacho niko nakiomba ninacho sababu kuna Yesu. Sasa akiona mambo haya anajua kuna mtu anayenisubiri kwa uhakika wote, sasa acha nikuje nimfanyie. Sasa ni pale ndio utakuwa unafanyiwa kile ambacho ulikuwa unakitafuta kutoka kwa Mungu. Sasa hiyo imani tunaita kazi. Angalia katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 5 shairi yake ya 6 hadi 9. Ukisoma pale Wakorintho wa kwanza itakusaidia. Hiyo neno itatusaidia sana. Acha tufungue Korito. Wakorintho wa pili sura yake ya 5 iko wapi? Hapo hapo sasa. Sura yake ya pili mistari ya 6. Biblia inasema hivi, Wakorintho wa pili sura ya 5 mistari ya 6 hadi 8. Inasema hivi, basi yeye inasema basi siku zote tuna moyo mkuu, tena tuwajua ya kuwa wakati tuwapo hata katika mwili tunakaa mbali na Bwana. 7 nasema maana twanenda kwa imani si kwa kuona. 8 nasema lakini tuna moyo mkuu nasi tunaona ni afadhali kutokuwamo katika mwili na kukaa pamoja na Bwana. Angalia nikisoma hapa katika kitabu kile cha Korinto wa pili kwa Kiingereza, sijui itafahamika hapo sana. Itafahamika hapo sana. Inasema hivi, kama uko na Kifaransa utasoma Kifaransa, lakini napenda tena nisome Kiingereza hapa kidogo. Inasema hivi, iko 2 Corinthians chapter 5 verse 6 mpaka verse ile ya 8 kama vile tulivyosoma hapa. Inasema, so we are always confident knowing that while we are at home in the body we are absent from the Lord. 7 anasema, for we walk by faith not by sight. 8, we are confident, yes, well pleased rather to be absent from the body and to be present with the Lord. Sasa angalia, ukisoma hapa kwa Kiingereza ndio inatafsiri tena sana zaidi. Inasema hivi, Paulo anasema tuna uhakika, tuna ujasiri. Swahili inasema tuna moyo mkuu isiyotingizika ya kwamba tukiwa katika mwili hapo tuko mbali na Mungu. Tukiwa katika mwili hapo tuko mbali na Mungu, sababu hatutembee kwa kuona lakini kwa imani. Sasa 8 inasema ya kwamba tumeona ni afadhali kukaa mbali na mwili ili tuwe pamoja na Mungu katika imani. Sasa angalia, unapotembea katika maisha kuna kutembea kwa kuona na kuna kutembea kwa imani.
Unapotembea kwa kuona, hapo uko katika mwili, na ukiwa katika mwili hauwezi ukapendeza Mungu. Yo, haleluya watoto wa Mungu. Sababu mwili siku zote haipendeze Mungu. Ndio maana macho yakiona, macho yanaona ya kwamba hapa kuna njaa, hapa kuna kifo, hapa kuna hatari, hapa kuna masumbuko, hapa kuna shida, hapa watu wananichukia, hapa kuna walozi, hapa kuna wachawi, hapa watu wananiteta, wananisengenya vibaya. Ni macho ndiyo yanaona. Lakini imani naona hivi, sababu kuna Mungu nimeshinda dunia, sababu kuna Mungu nitakula, sababu kuna Mungu nitapona, sababu kuna Mungu nitaishi, sababu kuna Yesu aliyeshinda dunia, nitashinda dunia na nitashinda kifo, na nimeshinda kifo na mauti, sababu Yesu alishinda tayari, sababu hiyo ndio nimeshinda. Ninatembea ndani ya ushindi, sio sababu kutembea ili nipate ushindi, lakini nimepiga vita tayari katika ushindi, nishashinda zamani. Alafu imani inakuambia ya kwamba tayari mambo hatari ambayo uko naona Yesu alishakaishinda. Sasa wewe unatembea katika ushindi, katika baraka, katika afya, katika maisha mazuri, katika mambo mema. Hii ni imani inakuambia. Sasa ukitembea katika imani hiyo, ni hapo ndipo unamfurahisha Mungu, ni hapo ndipo unatumika kazi yako sawa sawa, ni hapo ndipo Yesu anaona kuna mtu anayenisubiri quelque part au fahasi fulani, lazima nije nikamsaidia katika kile ambacho alikihitaji. Sasa unapoangalia mambo haya ambayo Paulo aliongea, kama Wakristo tukiendelea kutembea sawa sawa na pia vile Paulo alivyosema, ni hapo ndipo sasa tutakuwa tumetafsiriwa mbele ya Mungu ya kwamba kuna Wakristo duniani. Haleluya! Unapotembea kufatana na imani hiyo ya kwamba ni kusubiri kila siku Yesu aje anitendee, na kujua ya kwamba kile ambacho ninakiona hatari, sababu kuna Yesu, nimeshinda kile hatari, na sasa nitakuwa juu, na sasa nitakuwa na afya, sitakufa, nitaishi. Kuona sawasawa na vile Mungu anavyoona, ni hapo ndipo utakuwa na tafsiriwa mbele ya Mungu ya kwamba kuna Mkristo duniani. Ndio maana Biblia inasema tembeeni kiroho wala hamutatimiza tamaa za mwili, katika kitabu cha Wagalatia. Alafu sasa tamaa za mwili ni kuoneshea hatari wote ile ambao inadumu katika dunia, lakini roho, imani inakuonesha ya kwamba uko pamoja na Mungu. Sasa Mungu akiwa kwa upande wako, katika kitabu cha Waroma, ni nani tena atakayekuwa adui yako au juu yako? Sasa hiyo inakutosha, inakuseparate, inakuteua, inakuweka kando, inakuweka mbali na kundi lingine la watu ambao wanaona sawa vile dunia vyoona. Sasa pale unapokuwa pembeni mbali, sababu ya kuona kama vile Mungu anavyoona, ndio Yesu anaona kuna imani fahasi fulani. Sasa ile imani nani amekaa ndani? Watakuona ni wewe ndio unakaa katika imani ile, alafu hapo itampa na Yesu bahati ya kukuja. Kama kulikuwa shida akuokoe, kama kulikuwa hatari akuepushe, kama kulikuwa maombi akujibia, kama kulikuwa hitaji atatue shida na kutimiza hitaji yako, sababu anaona kuna imani imesimama fasi fulani, na ndani ya imani ile kunapatikana mtu fulani. Na hivyo ndivyo unatafsiriwa mbele ya Mungu kama wewe ni Mkristo, wakati unaendelea kuishi kufatana na mtazamo au maoni ya Mungu. Hii ndio aina ya kwanza ya imani. Haleluya, watoto wa Mungu. Kila siku unapoishi, hauishi kwa kuona, unaishi kwa imani. Katika lugha nyingine, unaishi kwa kusubiri Mungu, unaishi kwa kujua una Mungu, unaishi kwa kujua kwa kuwa una Mungu, yote yanawezekana. Ukisoma katika kitabu kile cha Waibrania sura 11 mistari yake ya 6, Biblia inasema hivi: pasipo imani haiwezekani mtu yeyote Kumpendeza Mungu, sababu imeandikwa kila ampendaye au kila mtu anayependa asaidiwa na Mungu, wakati anakuja kwa Mungu aamini ya kwamba Mungu yuko na anajionesha kuwa msaada kwa wale wanaomtafuta kwa bidii. Unaona? Alafu sasa unapokuja hata mbele ya Mungu katika imani yako, umeamini tayari, una ile subira ya tayari ya kwamba, au una ule uhakika ya kwamba sababu ninaenda mbele za Mungu, Mungu asiyeshindwa, Mungu muweza yote, Mungu aliyeumba vitu vinavyoonekana visivyoonekana, Mungu muumba wa mbingu na nchi. Shida yangu ni ndogo sana, shida yangu sio kitu mbele yake. Aliyofanya mambo majabu au vitu vya kutisha kama hivyo dunia na mbingu na vilivyomo, ile shida ninayo itakuwa kitu gani mbele yake? Unapokuja ukijua mambo haya, Yesu tayari wakati utakuwa unaomba atakuwa anajua kuna mtu ananisubiri ili nipate kumsaidia. Anaona imani fasi fulani, sasa anafuata ile imani, akiangalia, akipenda sana kuchunguza ndani ya imani ule kuna kaa mtu gani. Akiona sasa ni wewe unakaa katika imani, sasa inamtafsiria ya kwamba sasa wewe ni Mkristo. Alafu akiisha tafsiriwa ya kwamba wewe ni Mkristo kufuatana na imani ulioweka ndani mwake, lazima Mkristo yeyote ambaye amekaa ndani ya imani ni rahisi Mungu akuje akamkutana. Sasa ukikutana na Mungu hautabaki gisi ulivyo. Kumbuka Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 17 anasema mtu akiwa ndani ya Yesu yeye ni kiumbe kipya, mambo ya zamani yamepita, tayari mambo yote yamekuwa mapya. Sasa kama Mungu na mtu wanakutana katika imani, basi ukiwa pale ndani ya Mungu na Mungu ndani yako, hapo sasa basi mambo yako ya zamani, kama ulikuja mtu wa kulia, utarudi mtu asiyelia anayecheka. Kama ulikuja mbele ya Mungu mtu anayegonjwa, utarudi ukiwa mtu wa afya tele, sababu unakutana na yule ambaye anafanya mambo kuwa mapya. Sasa utakutana naye wapi? Katika imani ya kila siku, katika subira ya kila siku. Hautembei kwa kuona, lakini unatembea kwa kujua ya kwamba kuna Mungu hapa. Sasa namsubiri sababu anitendee. Kuna Mungu namsubiri anijibie. Kuna Mungu namsubiri aniponye. Kuna Mungu namsubiri anitatulie shida ya ndoa yangu, shida ya watoto wangu, shida ya nyumba yangu, shida ya biashara yangu, shida ya maisha yangu, shida ya ugonjwa wangu, shida ya mji wangu, shida ya nchi yangu. Utaona Mungu anakuja na anakusaidia sababu ameona imani ile ambacho ni shabaha yake. Sasa anakuta wewe unakaa katika imani ile ile, na lazima muwe na Mungu. Na ukiwa na Mungu, ni nani atakayekuwa juu yako? Hii imani tunaita kazi, kazi ya kila siku na inalipa sana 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 imani ile.